Sasa tuko Mbeya kwa ajili ya michuano hii ya Sports Extra Ndondo Cup. Lengo kubwa la michuano hii ni kuwapa vijana wenye vipaji nafasi ya kuonekana, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna kuibua vipaji, lakini pia kuwapa nafasi ambao tayari wana vipaji kuweza kuonekana. Kwa nini wanaonekana ama kwa nini tunawapa nafasi hiyo? Tunaamini wanacheza mpira, watu wanawaona, lakini sisi kama Clouds, kama chombo cha habari, tuna platform kubwa zaidi ya promotion ya kuwafanya watu wakawasikia na watu wakawaona zaidi, ikawa ni rahisi kwao kuweza kuwafikia. Kwa hiyo lengo mama hasa ni kuwapa nafasi ya kuweza kuonekana na kuweza kuwafikiwa na watu wengine, vilabu ambao ndo zimekuwa ndo ndoto ya wachezaji wengi kucheza katika ligi kuu na mwisho wa siku kwenda hata nje ya nchi. Na wengi ni mashahidi ni kwamba tumefanya hivyo kwa vijana wengi ambao wameanzia kwenye Ndondo Cup, lakini kupitia Ndondo Cup ikawa ni platform wao kupata timu za ligi daraja la kwanza ambao ni wengi sana, lakini pia kwa timu za ligi kuu. Mojawapo wa mfano ni Idi Suleiman maarufu kama Ronaldo ambaye hivi sasa yupo katika timu ya Mbeya City. Huo umekuwa ni mfano mzuri sana kwa sababu mashindano ya mwanzo kabisa yeye alikuwa ni mchezaji bora. Kwa hiyo akawa ameendelea katika miaka minne mpaka leo yupo katika timu ya Mbeya City, moja kati ya timu kubwa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwa hapa Mbeya tutashirikisha timu 16 katika maeneo mbalimbali, na mwanzo sisi tulikuwa tumetarget kwamba Ndondo Cup ichukue timu za mjini, kwa maana ya mjini, kwa sababu tulisema kutokana na muda hatuwezi kufika hadi katika wilaya kama ambavyo tumefanya Mwanza. Lakini bahati nzuri zimepatikana hata timu zinatoka nje, timu kutoka Tukuyu, Mbarali kule ambazo zimeshiriki katika michuano. Jumla ya timu 16 ambazo tutakuwa nazo hapa. Mashindano yetu yataanza rasmi siku ya kesho, kwa maana siku ya Ijumaa ya tarehe 8 ya mwezi wa 12 2017 kwa mchezo mmoja tu wa ufunguzi ambao utafanyika pale katika uwanja wa chuo cha wafanyakazi, lakini maarufu sana tunaofahamu kama Otu, ama pale katika stendi ya Kabo kwa nyuma, ndipo ambapo mashindano yataanza hapo, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, mwanamichezo Amos Makalla, ambaye tayari ameshatuthibitishia kwamba atakuwepo katika mchezo huo wa ufunguzi. Kama Sports Extra Ndondo Cup, kwa sababu tukajua ili kuboresha mashindano haya, tukasema lazima watu wawe katika uniform. Tukaja na mpango wa kutoa vifaa kwa timu kama ambavyo unaona mbele yenu hapa. Tutakabidhi vifaa kwa maana ya jezi full mpaka soksi kwa timu zote zinazoshiriki, lakini pia kwa waamuzi ambao watakuwa wanachezesha michezo hii ya Sports Extra Ndondo Cup, pia watakuwa katika uniform za michuano Sports Extra Ndondo Cup. Lakini mbali na jezi pia tutatoa mpira kwa kila timu ambayo inashiriki michuano hii. Kwa hiyo kuondoa visingizio mbali na timu, lakini pia kutakuwa kuna mipira kwa ajili ya kuendeshea mashindano kutoka katika chama cha soka. Tumekuwa na wadau wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakitusupport. Nazungumzia kwa upande wa wadhamini. Kutoka Dar es Salaam tumekuwa na Mcheza Tanzania ambao tumekuwa nao pia jijini Mwanza, lakini pia Mcheza hapa Mwanza, hapa Mbeya wamekuja tofauti zaidi. Mcheza naweza kusema wao ndio wadhamini wakuu wa michuano ya Sports Extra Ndondo Cup kwa hapa jijini Mbeya. Lakini mbali na Mcheza Tanzania ambao mnawaona katika vifua vya jezi ambazo mtakuwa mnavaa, lakini tuna wale wadau ambao tunasema ni wadau ambao wameamua kutuunga mkono, wale wa ndani, kwa sababu Ndondo Cup kama kauli mbiu ya Clouds inavyosema, tunakufungulia dunia kuwa unachotaka, ni nafasi ya kutoa platform kwa wafanyabiashara pia wadogo kutumia nafasi hii ya kuwepo kwa michuano ya Ndondo Cup kutangaza biashara zao, kwa sababu Clouds ina uwanja mpana zaidi kuweza kukua. Kwa hiyo wapo wafanyabiashara ambao pia wametuunga mkono kwa hapa Mbeya, mmojawapo akiwa ni Raphael Group Limited, nafikiri wengi tunamfahamu, anapatikana pale Uyole. Yeye anajihusisha na shughuli zake za mchele, anazalisha lakini pia anasambaza. Lakini pia yupo Access Computer Limited, wengi tunamfahamu, yeye pia ametuunga mkono kama mdau katika kuhakikisha Ndondo Cup inafanikiwa. Lakini pia yupo Ali Richi Sanaa Arts, hao wanahusika na kuprinti vitu mbalimbali, mabango na kila kitu, nafikiri wengi tunamfahamu. Hao ni miongoni mwa wadau ambao wametuunga mkono kwa hapa Mbeya.
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba wadau wengine, wafanyabiashara wadogo hata wakubwa, wasiogope. Sports Extra Ndondo Cup ipo kwa ajili ya watu wa Mbeya na ipo kwa ajili ya fursa hiyo. Kwa hiyo wanaweza wakaitumia fursa hii pia kutangaza biashara zao, lakini kusaidia upande mwingine kukuza ama kusaidia vipaji vya wachezaji wetu, washikaji zetu na ndugu zetu. Kwa kuongezea hapo ni kwamba kutokana na unajua mpira una gharama zake za uendeshaji. Hizi timu, vyama vya soka, uandaaji una gharama. Kwa hiyo kutakuwa kuna viingilio katika michezo hii na kiingilio kitakuwa ni shilingi 2000 kwa kila mchezo, kwa sababu mechi za awali kama alivyosema mwenyekiti, kutokana na muda tutakuwa tunacheza mechi mbili mbili. Kwa hiyo mechi itakuwa inaanza ya kwanza saa 8 na baadaye inacheza saa 10. Kwa hiyo kwa hatua hii ya awali kiingilio kitakuwa ni kimoja kwa maana ya hizo mechi mbili katika kila uwanja. Lakini kuanzia hatua ya robo finali mpaka finali kila siku tutakuwa tunacheza mechi moja moja. Nafikiri taratibu zingine kuhusiana na viingilio na taratibu tutaongea na timu, wao wanajua utaratibu inavyokuwa.
Shukrani za pekee kwa mkuu wa mkoa wetu Amos Makalla ambaye amekuwa akishirikiana sisi kwa kila jambo ambalo tunalifanya. Kwa hiyo Mungu amzidishie maisha. Kama hivi tunavyosikia leo bendera katutoka mwana michezo mwenzetu, ni jambo la kusikitika kidogo. Labda nataka kuambia wana Mbeya, hii ni fursa pekee ya sisi kuonekana kwenye runinga, kuonekana kwenye dunia. Kama wanasema wenyewe kama kuwa unachotaka. Kulia zawadi pale siku ile. Na sio huyo tu, ni wachezaji wengi sana wanatoka kwenye ndondo wanakuja Premier League, na bahati nzuri ni kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili dirisha dogo. Kwa ukionekana vizuri watakuona. Na wakikuona, mimi ndo mthibitishaji wa usajili mdogo, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya hadhi ya wachezaji TFF. Nikisema ndondo Mbeya, mimi nathibitisha tuwacheze. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo waambieni watu wenu wajitume, waonekane, tutumie nafasi ndogo tuliokuwa nayo kabla ya tarehe 15 waonekane, na sisi tutoe at least product fulani katika mkoa wa Mbeya, katika dirisha dogo tuweze kufanikiwa.